Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Masjidi Mtoro Online TV na Saimu Gwao Online TV, kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna kaswida zikichazika hatua kwa hatua. Hii ni zefa ya Madrasatu Abbasia, Madrasatu Abbasia chini ya Imamu Abbas bin Ramadhani bin Abbasi, ambayo tunaanzia hapa mtaa wa Jangwani Madrasatu kwa Mgaya, tukielekea Madrasatu Abbasia.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni mtaa Jangwani, maeneo ya Kariakoo, ambapo zafa ya Madrasa Abbasia inaanzia hapa. Kama mnavyoona, kasida ndio zinaanza hapa, ambapo naimtafuta Sheikh Abasi hapa ambapo atupe chochote mwanzo wa zafa hii hapa. Mpenzi mtazamaji, Sheikh Abasi, asalamu alaykum. Hebu tupe taarifa za zafa inaanzia wapi na ishia wapi?
Zafa imeanzia hapa madrasa ya Mgaya, tuanze hivyo, lakini barabara ya klabu ya Yanga wananchi na
Kwa sababu gani zafa hii huwa inaanzia hapa Madrasa Mgaya?
Zafa imeanziwa hapa kwa sababu Abasia na Mgaya ni twins. Madrasa hizi mbili ni mapacha. Sheikh Maalim Mgaya na Sheikh Ramadhani Abasi. Madrasa za zamani zote zilikuwa zikishirikiana katika usomeshaji, kila kitu. Walimu wa huku wanatoka wanakwenda chuo kile kusomesha, walimu wa chuo kile wanakwenda kuja kusomesha. Kwa hiyo tumewaenzi hawa wazee wetu wawili ambao wamefariki kwamba yani umoja ule bado upo. Na unamuona Maalimu Abdu yuko hapa, ni katika walimu wa Mgaya, ndio tumeanzia hapa. Sio kwa sababu ya klabu ya Yanga, la, Mgaya.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas, ambapo ametoa sababu kwa nini zafa hii inaanzia Madrasa Mgaya, ambapo hizi mbili ni madrasa ambapo toka enzi zina umoja. Hivyo zafa ndio inaanza hapa, ambapo tunapitia mtaa wa Jangwani, tunapita hapa kidogo, tutasimama, tutapita mtaa Kariakoo, mtaa Msimbazi, Kunguni, mwisho tutamalizia Madrasa Abbasia. Kama mnavyoona mdogo mdogo huu, nikiwa na mwenzangu Abedi Mponda, ni Saimu Gwao wa Masjidi Mtoro TV, ambapo zafa ndo inakwenda hii mdogo mdogo. Tusikilize kidogo zikri hizo kutoka kwa madrasa inayoongoza katika hii zafa. Hao ni Madrasa Kadiria Temeke ambao ndio wamepewa heshima ya kuongoza zafa hii katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyoona mdogo mdogo wanaongoza zafa hii. Viongozi mbalimbali tuko nao katika hii zafa ya Madrasa Abbasia. Kama mlivyomsikia Sheikh Abasi, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, ametoa kidogo intro ya hii zafa. Ngoja tupate kidogo zikri.
Mtoro TV. Kama jinsi unavyoona zefa ndio ishaingia mtaa wa Kariakoo hapa, tukielekea mtaa wa Msimbazi kisha turudi na mtaa wa Tandamti. Endelea kufuatilia Mtoro TV kwa matukio haya na mengine mbalimbali. Kama jinsi unavyoona zefa hiyo ikiongozwa na Sheikh Abbas bin Ramadhani bin Abbas, akiwepo Sheikh Othman Hamisi, akiwepo pale, huyo ni katibu, anayefuata hapo ni katibu pia. Tunaye msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma pia. Kwa hiyo zefa imependeza kweli kweli, zefa imependeza kweli kweli, ina watu wazima, ina watu wakubwa, ina vigogo ikiongozwa na mashehe wakubwa hapa. Tunaendelea kuwapa matukio mbalimbali tukitokea hapa mtaa wa Kariakoo. Tushaacha mtaa wa Jangwani na sasa tumeingia mtaa wa Kariakoo. Maji wa Mtoro TV, kama jinsi unavyoona hali ya usalama ikiboreshwa, tuna maafisa usalama wa kutosha, tuna gari moja ya usalama, tuna gari moja pia ya wagonjwa ambayo ni ambulance imetoka Masjidi Mtoro pia. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri, tunafanya vitu vyenye uhakika. Serikali iko hapa ikihakikisha usalama wa raia wake, mwanzo wa zefa mpaka mwisho wa zefa.
Na pia tuna gari ya wagonjwa ambayo ni ambulance kwa ajili ya emergency yoyote itakayojitokeza, aidha kuna mtu kaanguka au kuna tatizo lolote, basi ili aweze kupatiwa huduma ya kwanza hapa. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kama jinsi unavyoona hapo, tunaingia barabara ya Msimbazi, tunaingia barabara ya Msimbazi hapa kama unavyoona afisa usalama akiandaa mazingira kwa ajili ya kutengenezea njia Zefa ipate kupita kwa usalama kabisa bila bugza yoyote. Hapo tunaingia, tunatoka mtaa wa Kariakoo tunaingia barabara ya Msimbazi sasa kwa ajili ya kuelekea eneo la tukio. Kama jinsi unavyoona zikri na kasida mbalimbali wakimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni zefa kwa ajili ya Maulid Darasatul Abbasiya Kariakoo, Madrasatul Abbasiya Kariakoo hapa. Tunaenda taratibu, ishara ya utiifu, tunaenda taratibu na utulivu mkubwa, ishara ya unyenyekevu. Sisi tunamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi natakiwa tuwe mfano, tunatakiwa tuwe mfano. Uislamu sio vita, Uislamu sio magomvi. Endelea kufuatilia Mtoro TV, endelea kufuatilia Saimu Gwao Online TV kwa matukio haya na matukio mengine yote yanayokujia. Mtazamaji, kama jinsi unavyoona bi mkubwa huyo anatia nia yake hapo. Katia nia yake hapo, anatabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni matukio ambayo watu wengine wanayachukulia kama ni matukio ya kawaida, lakini watu wanajikurubisha karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia matukio haya. Matukio haya yanatuweka karibu na watu mbalimbali, matukio haya yanatuweka karibu na watu wema, matukio haya yanatuweka karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huna tena pingamizi la kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wengine wanaoona ya mambo kwamba ni mambo fulani hivi, basi endeleeni kutusubiria tu hapo hapo mliposimama, sisi tunasonga mbele. Hiyo ni furaha kama jinsi unavyomuona huyo ni katibu wa msikiti wa Mtoro Bwana Rashadi akimkumbatia Sheikh Othman Hamisi, imamu wa Mtoro. Pia yupo pale Pembeni yake Sheikh Abasi, imamu mkuu Masjidi Mtoro, ambaye ndo mwenyeji wetu leo hii. Endelea mtazamaji, watu wanaendelea kutabaruku na kutia ubani kwa kila kitu kinakwenda na nia, kila kitu kinakwenda na nia. Nia yako ndiyo itakayokuokoa. Nia yako ndiyo itakayokuokoa. Walilahi alhamdu, saizi tunakaribia kufika eneo husika la tukio Madrasatul Abbasia. Hapa tupo Msimbazi, eneo la sheli ya Big Bon. Kwa wakazi wa Dar es Salaam au wenyeji wa Dar es Salaam wanajua ile eneo wakiangalia. Hapa kulia kwangu kuna sheli ya Big Bon. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba tunakaribia, na huyo ni Sheikh Al-Khatimi kutoka nchini Kenya, ameungana na sisi katika zefa hii. Wallahi ni kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahaba wanaonyeshana kabisa, wanaona kabisa hii ni furaha, na hii ndiyo maana halisi kukutanisha watu mbalimbali, wote wanakutana kwa ajili ya jambo moja tu, si lingine, ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Al-Khatimi kutoka nchini Kenya, amekuja kuungana na sisi kuonyesha kwamba hili ni tukio la kiulimwengu. Hili ni tukio la kiulimwengu. Hii ni zefa ambayo,
Mpenzi mtazamaji, ni Madrasa Kadiria hiyo ya Temeke ambapo wanafanya dhikri hapa kwa ajili ya kuishajiisha hii zafa ya Madrasa Abasia hapa jijini Dar es Salaam.
mtazamaji wa Mtoro TV, hapo ndio tunakatiza katika barabara ya Msimbazi, tunaingia barabara ya Mkunguni. Sasa tunaingia mtaa wa Mkunguni kwenda kukamilisha jambo letu la zefa. Tunaenda kukamilisha zefa. Tumetoka mtaa wa Jangwani tukaingia mtaa wa Kariakoo, tumeingia barabara ya Msimbazi. Sasa tunakunja na Mkunguni, tunakunja Mkunguni kumaliza zefa yetu katika viwanja vya Madrasatul Abbasia jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona watu wanaendelea kutia nia zao na kutia zao, na mashehe ndio kama hivyo wakituongoza kuelekea Madrasatul Abbasia kwa ajili ya suala la maulidi, ambapo ni baada ya salati al-isha maulidi itaanza. Endelea kufuatilia Masjid Mtoro Online TV, Saimu Gwao Online TV na TV nyingine kwa matukio haya na matukio mengine ya Kiislamu. Mpenzi mtazamaji wa Mtoro TV, zefa ndo hiyo inaenda kutua nanga. Tunaenda kutia kambi katika viwanja vya Madrasatul Abbasia Kariakoo hapa mtaa wa Mkunguni huu. Nikukumbushe tu zefa imeanzia mtaa wa Jangwani kama ulivyomsikia mudiri wa Madrasa Abbasia Sheikh Abbas bin Ramadhani bin Abbas kwamba anzia zefa Madrasatul Mgaya na historia yake ameitoa pale kwamba Madrasatul Abbasia na Mgaya kabisa aliposema mwenyewe Sheikh, tumeanzia pale ikiwa ni asbabu, na sasa tunakuja kuimalizia Madrasatul Abbasia ambapo ndio chimbuko la zefa hii.
Mpenzi mtazamaji wa Mtoro, kama jinsi unavyoona hapa kuna dua pia inafanyika. Kuna dua inafanyika hapa ikiongozwa na
اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
mpenzi mtazamaji wa Mtoro, kama jinsi unavyosikia kasaida hizo mbalimbali, inauliza mtume yu wapi? Mtume yupo jabalini. Huyo unayemwona ni katibu wa msikiti wa Mtoro, amechizika kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashindwa kujizuia. Hayo ni mahaba, huwa hayajifichi wala hayaigizi. Ukiona mtu anaigiza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye mwenyewe tu hujishtukia. Mahaba ya mtume huwa yanapanda tu kama jinsi yanavyokuja chafya, yani unavyoiona chafya inakuja bila taarifa, na mahaba ya mtume basi yanakuja hivyo. Unajikuta unaripuka tu mbele za watu, unaweza kufanya kitu, ni mahaba ya kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kupata burudani ya kasaida, mtume yuko wapi? Mtume yupo jabarini.
Jabalini yuko wapi? Jabalini yuko wapi? Jabalini yuko wapi? Jabalini yuko wapi? Mtume yuko wapi? Jabalini yuko wapi? La yuko wapi? Allah mtume yuko wapi? Yuko jabali. Allah mtume yuko wapi? Yuko jabalini, jabalini. Mtume yuko jabali. Allah mtume yuko wapi? Yuko jabali. Allah mtume yuko wapi? Yuko jabali.
Mpenzi mtazamaji, huyo unayemwona hapo akifurahi kwa kasaida, aliyovaa kitambulisho namba 46, huyo ni muadhini wa Masjidi Mtoro na ndiyo msimamizi anayeratibu hizi zefa kuanzia ya Mtoro na hii ya Madrasatul Abbasia. Vipi ndugu yangu, naona umefurahika sana, nini
Nimefurahika sana kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko haja ya kufurahika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katuletea nuru, katuletea utu katika dunia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kama unavyomsikiliza, huyo ni hafidh. Huyo ni hafidh, ni mmoja wa vijana wa msikiti wa Mtoro. Ni vijana ambao muhimu sana na ni nguzo ya msikiti wa Mtoro pale. Ukienda muda wote utamkuta pale. Tunaendelea kuburudika na kasaida ya Mtume yuko wapi? Yupo jabarini. Mtazamaji wa Mtoro TV, tumefika Madrasatul Abbasia. Hili ndiyo chimbuko la hii zefa. Tumeanzia mtaa wa Jangwani, Madrasatul Mgaya, na sasa tumemalizia Madrasatul Abbasia, na hapa leo usiku ndio kuna shughuli. Jana palikuwa na samaa hapa, jana palikuwa na samaa, na leo hii ndiyo maulidi yenyewe. Kama jinsi unavyoona kuna wakina mama pembeni, nyuso zimewajaa furaha na bashasha kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, Allah.
Mtazamaji wa Mtoro, kama jinsi unavyoona hapo masheikh mbalimbali wakiwa walishatangulia huku na wengine wakiwa wametusubiria kuikaribisha Zefa. Tusubiri maneno ya makaribisho kutoka kwa mashehe zetu. Pokea Sheikh Abbas ndio mwenyeji wao, na kama jinsi unavyoona akiwapokea. Hiyo ni furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama jinsi unavyoona mtoto katizika kwa mahaba, akili zimemruka mtoto kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wanacheza kama ngamia. Watoto hao wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanacheza kama ngamia wa Mtume, wanacheza kama ngamia wa Mtume hao. Twende tukapokea wanawake. Mpenzi mtazamaji wa Mtoro TV, mpaka kufikia hapa hatuna jipya, hatuna kinachoendelea. Tunasubiria sasa ni baada ya salatu ya Ishai ndio maulidi yenyewe itatupeleka mpaka mida ya saa 6 kamili za usiku. Mtangazaji wako ni Abedi Ramadhani Abedi, nyuma ya kamera amesimama Jafari Chinks na mwongozaji wa vipindi hivi ni Saimu Gwao. Wabillahi taufik.